Ndugu yangu, masaa haya ninakukaribisha tena katika ibada ya siku hii ya leo tunapoendelea na mafundisho yetu kwenye Biblia. Na kabla ya kuweza kuanza lolote, hebu na tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, naja mbele zako nikimleta na mtazamaji, ili kwamba Baba ukatufundishe neno lako. Baba, tunapoanza mpaka tamati, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Leo hii tunaenda katika msururu wa mafundisho, nikianza na kwa nini niwe Mkristo. Watu wengi sana, especially ninapotoa haja zangu katika mitandao ya kijamii, wengi huwa wananiuliza ya kwamba labda wewe ni Mkristo ama nini. Jibu lake ni kwamba mimi ni Mkristo, Mkristo tena halisi, ninayeamini Yesu Kristo aliyekuja akafa msalabani kwa ajili yangu ili nipate wokovu na msamaha wa dhambi bure kupitia kwa Yesu Kristo. Basi ninaposema ya kwamba mimi ni Mkristo, unaweza kuuliza kwa nini nikaamini Yesu Kristo? Kwa nini nisiamini mwingine? Katika dunia hii kuna watu wengi sana wanaamini mambo mengi. Kwa nini nimfuate hasa huyu ambaye ni Yesu Kristo, ni nabii wa pekee? Kwa nini nimfuate kama mwana wa Mungu? Kwa nini nimfuate kama yule aliyetabiriwa? Kwa nini labda nisije nikamfuata mtu kama Buddha, nisije nikamfuata mtu kama Muhammad? Kwa nini nisifuate na wengine wengi ambao wametokea katika dunia hii? Kwa nini nisiwafuate ama nisifuate dini nyingine nikafuata tu ya Yesu Kristo? Kwa nini nikamfanya Yesu kuwa ndiyo ngome katika maisha yangu? Ili nawe pengine baada ya kukupa kama sababu 13, labda wewe pengine pale ulipo utakuwa na sababu ya kumfuata huyu Yesu na kumwamini huyu Yesu ninayemwamini mimi. Kwa hivyo twende kwa pamoja ili tuweze kujua kwa nini tumwamini ama na kumfuata huyu Yesu Kristo. Labda kabla ya lolote pale, twende kwenye Biblia ambayo ndiyo kitabu cha pekee kinachomwelezea Yesu Kristo, ndiyo kitabu cha pekee katika dunia nzima tunayeamini, tunaifuata kama waumini wote duniani, ama ni kitabu kilichotangulia vitabu vyote, ni kitabu kinachodumu kuliko vitabu vyote vingine. Unaposoma hata katika vitabu vya dini nyingine, hata labda Uislamu hivi, utapata ya kwamba Uislamu inasema ya kwamba Quran imekuja kudhibitisha mambo yaliyokuwa kabla yake, ambayo ni mambo yaliyomo katika Biblia. Hatutaenda pale katika vitabu vingine, tutaenda moja kwa moja katika kitabu cha Biblia kinachothibitisha na vitabu vingine. Bila shaka, kwa nini nimwamini huyu Yesu Kristo kama nabii wangu wa pekee ama nabii aliyekuja duniani ambaye ndio wa pekee wa kuweza kuaminiwa? Unaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tutaanza pale Acts ama Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 42 inasema, na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Wanafunzi wa Yesu walifundisha, wanafunzi wa Yesu walihubiri, sio makanisani peke yake, sio hekaluni peke yake, hata manyumbani. Yaani walinena kila mahali walipopita, walinena habari za Yesu Kristo kwamba yeye ndiye Kristo. Kwa nini wanafunzi hawakuweza kuhubiri juu ya watu ambao walikuwa wakubwa kama Musa? Hawakuweza kuhubiri juu ya Ibrahimu, hawakuweza kuhubiri juu ya Daudi aliyekuwa rafiki wa Mungu. Kwa nini mitume wa Yesu Kristo walihubiri hasa kuhusiana na Yesu kwamba ndiye Kristo ama ndiye Masihi ama ndiye mtiwa mafuta wa Mungu? Kwa nini hata mimi leo hii ninamhubiri huyo Yesu Kristo na kumshikilia? Je, ni uthibitisho upi ulio kwamba Yesu ndiye yule tunayepaswa kumwamini? Unapokuja katika muktadha wa Yesu ama Yesu alipokuwa akiongea na wanafunzi wake, je, alisema ni nini kinachopaswa kuabudiwa ama kuaminiwa? Unapokutana na wanafunzi wa Yesu wawili, mmoja Cleopas na mwenzake, katika njia ya kwenda Emmaus, baada ya kufuka kwake Yesu, walikuwa wakienda wakiongea juu ya habari ya Yesu Kristo mwana wa Nazareti aliyekuwa mtu hodari. Imepata kwamba ni siku ya tatu watu wanasema amefufuka. Yesu akatokea akatembea katikati yao, na baada ya Yesu kutembea katikati yao, ikabidi awaambie kwamba Yesu anapaswa kuaminiwa, si kwa sababu tu ya matukio yaliyotukia, si kwa sababu amesikia taarifa ya kwamba Yesu alifufuka, ni kwa sababu alitabiriwa na manabii. Unaposoma katika Luka 24 Aya yake ya 24 mpaka 25, Biblia inasema hivi: na wengi waliokuwa pamoja nasi. Naongea juu ya watu wawili wanaoongea sasa hapa, ni yule Cleopas na mwenzake wanamhadithia Yesu. Anasema, na watu wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vile vivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Akawaambia, ninyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. Yaani Yesu anapothibitisha kufufuka kwake, kama vile Cleopas na mwenzake wanapoambia kwamba tumesikia tu habari ya kwamba Yesu amefufuka. Yesu akawapa taarifa ya kwamba enyi mioyo wenye mioyo migumu ya kuamini yaliyosemwa na manabii. Kwa hivyo itabidi tuende kwa wale manabii tujiulize, wale manabii waliosema ama waliozungumza walisema juu ya nini kumhusu Yesu, ili nasi tunapomwamini ye kweli iwe ni kwamba manabii wote walithibitisha ya kwamba huyu Yesu, na sio kwamba tu alitabiri, pia ilitimia ya kwamba yale waliokuwa wametabiri ndio hiyo hiyo Yesu alikuja kutimiza ama kufulfill. Unaposoma baada ya Yesu kuwaonyesha ya kwamba yeye ndiye Kristo na kutoweka, wale wanafunzi wawili Cleopas na mwenzake wanasema nini? Katika Luka 24 aya yake ya 32, Biblia inasema wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Kwa hivyo hawa vijana wawili wanathibitisha ya kwamba kitu ambacho kilikuwa tu cha kuguza moyo, cha kuweza kuwathibitishia kwamba huyu Yesu ndiye mwana Mungu ama ndiye Kristo kweli, ni maandiko matakatifu. Kwa hivyo lazima maandiko matakatifu juu ya manabii wathibitishe ya kwamba Yesu ndiye Kristo yule aliyetabiriwa na manabii na akatimia katika Agano Jipya. Kwa hivyo nitawapeleka moja kwa moja, twende kwenye Biblia tujiulize, je, ni maneno magani ama ni maneno gani tunaweza kuangalia katika manabii kwenye maandiko matakatifu yanayothibitishwa na maisha ya Yesu, ili tujue kweli Yesu ndiye tunayepaswa kumwamini ama ni mwingine. Ili nami nitakupa tabiri 13 ama sababu 13 kwa nini nimwamini huyu Yesu. Alikuwa ametabiriwa na ikatimia. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja, nitakupa sababu 13 kwa nini Yesu amefanyika kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ili nawe popote unaponiangalia uweze kuamini ya kwamba huyu Yesu ndiye aliyetabiriwa wala hapana mwingine. Kwa hivyo tutaanza na sababu ya kwanza kwa nini nimwamini huyu Yesu na alitabiriwa na ikatimia kivipi. Kwanza ni mahali pa kuzaliwa. Je, Yesu alitabiriwa atazaliwa wapi na je ilitimia? Twende katika manabii, katika kitabu cha nabii Mika sura yake ya 5 aya ya 2. Mika 5:2 inasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa hivyo huyu mtawala atatoka wapi? Atatoka katika Bethlehemu pale Efrata, katika mji wa Yuda. Je, ilitimia? Twende Agano la Jipya. Baada ya Yesu anazaliwa katika mji gani? Luka 2 aya ya kwanza mpaka 6. Nitakupeleka Luka 2 aya ya kwanza mpaka 6. Naomba nikusomee. Inasema, siku zile amri ikatoka kwa Kaisari ya Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirene alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, na kila mtu mjini mwake. Yusufu naye akaondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni mtu wa mbari ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye alimposa, naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, namaanisha Bethlehemu, siku zake za kuzaa zikatimia. Kwa hivyo Yesu alizaliwa katika mji wa Bethlehemu kama alivyokuwa ametabiri huyu nabii Mika. Kwa hivyo thibitisho ya kwanza, mahali pa kuzaliwa ni Bethlehemu iliyotabiriwa na manabii na ikatimia. Yesu akazaliwa katika Bethlehemu ya Yuda pale Efrata. Jambo la pili linaponifanya kuamini huyu Yesu aliyetabiriwa na manabii ni katika vile atakavyozaliwa.
ama kabila atakayozaliwa. Je, ni kabila ipi? Ama Yesu alikuwa ametabiriwa kwamba, ama nabii yule ninayemwamini alikuwa ametabiriwa kwamba atatoka katika kabila gani? Unaposoma Mwanzo 49:10 inasema, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria katika miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki ambaye mataifa watamtii. Kwa hivyo mwenye enzi, mwenye fimbo ya enzi atatoka katika kabila la Yuda. Je, alitoka katika kabila gani huyu Yesu ninayemwamini? Ufunuo 5:5 inathibitisha. Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake saba. Kwa hivyo Ufunuo ukathibitisha ya kwamba Yesu alitoka katika kabila la Yuda kama alivyotabiriwa na Nabii Musa. Jambo la tatu ama uthibitisho wa tatu, je, manabii walitabiri nini na ikatimia kwa Yesu? Mama atakayemzaa. Je, ni mama aina gani atakayemzaa huyu nabii ambaye anakuwa mwokozi wa dunia? Kitabu cha nabii Isaia 7 aya yake ya 14. Nabii Isaia anasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli. Kwa hivyo mwanamke atakayemzaa huyu Imanueli ama huyu mwokozi wa dunia atakuwa ni mwanamke bikira ambaye hajazaa mtoto yote na wala hajawahi lala na mwanaume yote. Je, ilithibitika hayo? Kitabu ni cha Mathayo 1:23. Je, ilithibitika? Ndiyo. Mathayo 1:3 inasema, 1:23, Mathayo 1:23 inasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Ilitimia. Na unaposoma mstari wa 25, Yusufu inasemekana naye asimjue hata alipomzaa mtoto kifungua mimba. Unapata hapo Yusufu hakumguza mwanamke huyo, alikuwa ni bikira mpaka alipomzaa Yesu Kristo. Huyo inatosha, ni thibitisho namba 3 ya kwamba huyu Masihi, huyu Yesu ndiye aliyetabiriwa na yeye huyo huyo ndiye aliyetimiza unabii huu. Jambo linalofuata, jambo la 4, ni wakati wa mashtaka. Je, kulikuwa kumetabiriwa nini Yesu atakaposhtakiwa? Unaposoma katika kitabu cha Isaya, nabii Isaya sura yake ya 53 aya ya 7 inasema, alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha Yesu ama yule nabii aliyetabiriwa na nabii Isaia atakapopelekwa kwenye mashtaka hatafunua kinywa chake. Je, ilitimia hivyo ama ni mwingine alikuja kutimiza? Je, Yesu alitimiza? Ndiyo, katika kitabu cha nabii Yohana, kitabu cha Yohana Injili 19 aya yake ya 9 inasema hivi: akaingia tena ndani ya ile praetorio, akamwambia Yesu, wewe umetoka wapi? Lakini Yesu hakumjibu lolote. Kwa hivyo huyu nabii aliyetabiriwa na nabii Isaia ya kwamba atanyamaza kama kondoo ni Yesu Kristo ninayemwamini leo hii, kwamba ndiye yeye aliyetabiriwa na imetimia. Jambo la tano, thibitisho ya tano, huyu nabii ambaye alitabiriwa kwamba ni mwokozi wa ulimwengu, thibitisho ya tano ni nini kilichotabiriwa kwake na ikatimia? Ni pale msalabani. Nini kilitukia pale msalabani? Unaposoma kitabu cha nabii Isaia 53 aya yake ya 9, nitasoma kipengele cha kwanza kwenye aya ya 9. 53:9 kipengele cha kwanza inasema hivi: wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya. Je, huyu atakayefanyiwa kaburi pamoja na wabaya ni nani hao wabaya watakaofanyiwa kaburi pamoja naye? Unaposoma katika matukio ya Yesu, je, ilitukia ama ni utabiri ambao haukuweza kumtimia juu ya Yesu? Kitabu ni cha Luka 23 aya yake ya 33. Luka 23:33 inasema, na walipofika mahali paitwapo fuvu ya kichwa, Ndipo walipomsulubisha yeye, naongea juu ya Yesu, na wale wahalifu, watu wabaya hapo, wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Kwa hivyo Yesu akasulubiwa katikati, yani akatimiza ile ya kufanya kaburi pamoja na wabaya. Kwa hivyo ni nani waliokufa pamoja na Yesu? Ni wanyang'anyi ama ni wahalifu wawili? Ikathibitisha ya kwamba huyu Yesu ndiye ninayemwamini ni yeye aliyetabiriwa na nabii Isaia katika Isaya 53 aya yake ya 9, hicho kipengele cha kwanza. Na thibitisho la sita, je, kwa nini nimwamini huyu Yesu kwamba ndiye aliyekuwa ametabiriwa? Alitabiriwa nini? Atakavyozikwa. Atazikwa kivipi? Nani watakaohusika katika kumzika? Unasoma katika kitabu cha Isaia hiyo 53 aya ya 9, tutarejelea tusome yote. Alitabiriwa kivipi? Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Kwa hivyo atakuwa pamoja na matajiri katika kufa kwake. Nani watahusika kumzika? Ndio, alisulubiwa pamoja na wahalifu wawili. Na je, ni matajiri gani watakaohusika? Kuna watu wawili ambao ni matajiri waliokuja, mmoja alikuwa na mwenye kaburi na mwingine ambaye pia alikuwa tajiri. Wakaenda wakaomba mwili wa Yesu mbele ya Pilato waje wamzike. Hawa matajiri wawili peke yao. Wagani hawa? Yohana 19:38 mpaka 40. Yohana 19 inathibitisha hivi, mstari wa 38 mpaka 40. Hata baada ya hayo, Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimuomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu. Naongea juu ya Yusufu wa Arimathaya, tajiri mmoja aliyekuwa ni mwenye kaburi. Na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akaondoa mwili wake, akaenda Nikodemo pamoja naye, yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta machanganyiko ya manemane na udi yapata ratili 100. Hizi vitu ambavyo vingeletwa na mtu rahisi rahisi. Kwa hivyo unamalizia inasema, basi wakautoa mwili wa Yesu wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi katika kuzika. Kwa hivyo alifanya mambo, hawa matajiri wawili ndio waliohusika. Imagine kuleta ratili 100 ya manukato ya ajabu. Alikuwa ni matajiri wangeweza kufanya kazi hiyo ya kumzika Yesu kama ilivyokuwa imetabiriwa hapo mwanzo. Baada ya kutoa thibitisho la sita na kupeleka thibitisho ya saba, kwa nini ninamwamini huyu Yesu kwamba ndiye alikuwa ametabiriwa? Sababu ya saba ni katika kukataliwa. Je, Yesu aliposulubishwa, unabii ulikuwa umesema kwamba atakataliwa? Ndiyo. Nabii Isaia 53 aya yake ya 3. Nabii Isaia anatabiri hivi: alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na hakuna na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zake, alidharauliwa na kuhesabiwa, na hatukumhesabu kuwa kitu. Kwa hivyo nabii Isaia anatabiri ya kwamba huyo nabii ambaye atakuja kuwa mwokozi wa ulimwengu atakataliwa, atadharauliwa na watu na kukataliwa. Je, Yesu alikataliwa na kudharauliwa na watu? Mathayo thibitisho, Mathayo 26 aya yake ya 66 mpaka 68 inasema hivi: mwaonaje ninyi? Wakajibu wakasema, imempasa kuuawa. Yaani wakati mfalme anauliza watu wanaonaje maoni ya kumwachilia Yesu, wanasema Yesu anastahili kuuawa. Na kama Yesu anastahili kuuawa, ndipo wakasema, ndipo wakamtemea mate kwa uso. Yaani hata si askari, ni watu wanamtemea uso Yesu mate. Wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi wakisema, ewe Kristo tufumbulie, ni nani aliyekupiga? Yaani watu wanamdharau, wanamtemea mate, wanampiga magume wengine, na wengine wanampiga makofi. Ikatimia neno lililo neno ya kwamba alidharauliwa na kukataliwa na watu wake, na akasema asulubishwe. Sababu ya saba ya kwamba Yesu ndiye aliyetabiriwa ni kwa kukataliwa. Sababu ya nane, kwa nini ninamwamini huyu Yesu? Ni kwa sababu hii ya nane ya kwamba alikuwa ametabiriwa kuhusu usaliti wake. Huyu ambaye atakuwa mwokozi wangu alikuwa ametabiriwa kwamba atasalitiwa. Je, Alisalitiwa, alikuwa ametabiriwa kivipi? Kitabu cha Nabii Zekaria 11 aya yake ya 12 mpaka 13 inasema hivi: nikamwambia, mkiona vyema nipeni ujira wangu, kama sivyo msinipe. Basi wakampimia vipande 30 vya fedha kuwa ndicho ujira wangu. Kisha Bwana akaniambia, mtupie mfinyanzi kima kizuri hicho nilichotiwa kima na watu hao. Basi nikavitoa vile vipande 30 vya fedha nikamtupia huyo mfinyanzi ndani ya nyumba ya Mungu. Alikuwa ametabiriwa ya kwamba atasalitiwa kwa vipande 30, vipande 30 vya fedha. Je, Yesu huyu ninayemwamini ama alitimiza? Ndiyo. Mathayo 26 aya yake ya 14 mpaka 15. Je, Yesu alithibitisha hayo? Ndiyo. Inasema nini? Mathayo 26 14 mpaka 15 inasema, wakati huo mmoja wa wale thenashara jina lake Yuda Iskarioti aliwaendea wakuu na makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami ni msaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Kwa hivyo huyu Yesu ninayemwamini ni kwa sababu alitabiriwa ya kwamba atasalitiwa kwa vipande 30 vya fedha, na ikatimia Yuda alipoenda kumsaliti kwa vipande hivyo 30 vya fedha. Vivyo hivyo, baada ya kusalitiwa ilikuwa imetabiriwa atafanyia nini hizo fedha? Sehemu ya 8, thibitisho ya 9. Je, atafanyia nini pesa baada ya kumsaliti Yesu? Ilitabiriwa kwamba Zekaria nabii anatabiri, anasema Zekaria 11 mstari wa 13. Kisha Bwana akaniambia, mtupie mfinyanzi kima kizuri hicho nilichotiwa kima kwa na watu hawa. Basi nikavitwaa vile vipande 30 vya fedha nikamtupia huyo mfinyanzi ndani ya hekalu ya Bwana. Alikuwa ametabiri Zakaria kwamba hizo pesa atazirudisha, aende azitupe, amtupie mfinyanzi ndani ya nyumba ya Bwana. Je, baada ya Yuda kuona ya kwamba amesaliti damu ya Yesu isiyokuwa na hatia, ilithibitika? Ndiyo. Mathayo 27 anza aya ya 5 mpaka 10 inasema hivi: akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Wakuu wa makuhani wakavitoa vile vipande vya fedha, wakasema, si halali kuviweka katika sanduku, kwa kuwa ni kima cha damu. Sikia maneno yaliyotabiriwa, kima cha damu. Wakafanya shauri, wakavitumia na kununua konde la mfinyanzi liwe mahali pa kuzikia wageni. Kwa hiyo konde lile huitwa konde la damu hata leo. Ndipo likatimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, wakavitoa vipande 30 vya fedha, kima chake aliyetiwa kima, ambaye baadhi ya Waisraeli walitia kima, wakiwatumia kununua konde la mfinyanzi kama Bwana alivyoniagiza. Kwa hivyo kando na Zekaria, hata Biblia Mathayo anatuambia kwamba pia ilikuwa imetabiriwa na Yeremia kwamba Yesu baada ya kusalitiwa, vipande vile 30 za fedha zitatupwa hekaluni, zichukuliwe, zipelekwe kwa mfinyanzi, wanunue konde la kuzikia watu waliofanya makosa ama strangers. Hiyo ikathibitisha ya kwamba huyu Yesu ninayemwamini ndiye huyo aliyekuwa ametabiriwa na manabii. Thibitisho ya 11, ya 10, samahani. Thibitisho ya 10, kwa nini ni muamini huyu Yesu? Ni kwa sababu alikuwa ametabiriwa juu ya kilio pale msalabani. Ilikuwa alia namna gani? Nabii Daudi katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 22 aya ya kwanza inasema hivi: Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? Je, maneno haya Nabii Daudi alivyotabiri ni ya Daudi ama ilikuwa ni ya mtu mwingine? Mathayo 27 aya yake ya 46. Yesu ilipofika masaa ya saa 9 inasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, Eloi, Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Aha, kwa hivyo kile kilichokuwa kimetabiriwa na Nabii Daudi ilikuwa ni juu ya Mwokozi wangu Yesu Kristo atakayekuja kulia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Nina sababu nyingine kweli ya kusema ya kwamba Yesu alikuwa ametabiriwa ndio huyo Yeremia? Ndio. Sababu ya 11, matukio ya pale msalabani. Baada ya kusema hayo na kukata roho, nini kinachofanyika pale? Ni nini kinachofanyika? Ni matukio gani ya kusikitisha ambayo yalitabiriwa na Daudi na yakatimizwa na Yesu? Zaburi 22 aya yake ya 16 inasema, kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizua miguu, wamenizua mikono na miguu. Yaani hawa maadui ambao wanawaita mbwa, ambao anawaita kusanyiko la waovu, anatabiri akasema watamsonga, wataizua, wataitoboa, watatia jeraha katika mikono yake na miguu yake. Je, Yesu alitiwa jeraha hizo ama ni mtu mwingine alifanyika? Je, uthibitisho huu ulitimia? Ndiyo. Wapi? Yohana 20 mstari wa 25. Biblia inasema, basi wanafunzi wengi wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona miguu, mikono yake, kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Kwa hivyo ndugu yetu wanapokuja kudhibitisha Tomaso anasema lazima nione makovu katika mikono na miguu, mahali alikuwa ametobolewa, kumaanisha Yesu mwenyewe alitobolewa mikono na miguu. Na hiyo thibitisho Tomaso alitaka kuiona na kuidhibitisha kwa macho ndiye ajue ni Yesu. Na Yesu wetu kweli, tutakapofika mbinguni utamjuaje? Ndio mwimbaji mmoja akasema, kwa alama za misumari. Yani tutamjua, tutamwona tutakapoona alama za misumari katika mikono yake na katika miguu yake, ikithibitisha kwamba Yesu huyu ndiye kuwa huyo aliyekuwa ametabiriwa. Sasa thibitisho ya 12, alafu nimalize ya 13, nikuorodheshe tena upya nimalize kuhusu mavazi yake. Ndiyo thibitisho ambaye pia ilikuwa imetabiriwa na manabii. Na nabii huyu pia aliyetabiri ni Nabii Daudi katika kitabu cha Zaburi 22 aya yake ya 18. Alitabiri vipi? Wanagawa nguo zangu na mavazi na vazi langu wanalipigia kura. Je, ilitimia kwa nabii yupi? Je, Buddha aliwahi timiza hilo? Ama ni Muhammad aliwahi timiza hilo? La hasha, ni Yesu Kristo. Thibitisho Mathayo 27:35. Je, walifanyia nini? Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake, wakapiga kura ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu katikati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Aha, Yesu akatimiza nabii Daudi aliyokuwa ametabiri, watagawa mavazi yake na lile vazi la mwisho walipigia kura. Yesu akathibitisha. Ndiposa hii ninamshikilia Yesu kwa sababu hizo. Sababu ya mwisho kwa nini mshikilie huyu Yesu na nimwamini, alikuwa ametabiriwa na ikatendeka, ni baada ya kifo chake. Je, baada ya kifo chake nini kitakachotokea? Nabii alitabiri nini? Hosea 6:2 alikuwa ametabiri nini? Baada ya siku mbili atatufufua, atatufufua, na siku ya tatu atainua, atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Nini ilifanyika siku mbili na siku ya tatu akainua watu? Mathayo 27 ikatoa thibitisho aya yake ya 62 mpaka 63. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato. Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema atakuwa alipokuwa hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Kwa hivyo siku ya pili watu wakainuka kama ilivyokuwa ikitabiriwa. Waanze kusema ya kwamba siku ya tatu Yesu alisema atainuka. Kwa hivyo alikuwa ametabiriwa ya kwamba siku ya tatu atafufuka. Yesu huyu akafufuka siku ya tatu kama alivyokuwa ametabiri. Kwa hivyo kwa nini nimetoa hizi zote? Ili nikuthibitishie Yesu ninayemwamini sio hivi hivi. Ni Yesu ambaye alitabiriwa na manabii na akatimiza kila unabii kwa 100%.
Sababu 13 nimekupatia. Wacha nizipitie haraka tumalize. Sababu ya kwanza, kwa Yesu ninayemwamini na alitabiriwa lazima azaliwe katika Bethlehemu. Sababu jambo la pili, alikuwa lazima atoke katika kabila ya Yuda kulingana na unabii. Jambo la tatu, alikuwa lazima azaliwe na mwanamke bikira. Jambo la nne, alikuwa asiongee anapopelekwa hukumuni. Jambo la tano, alikuwa afanye kaburi lake pamoja na wabaya na waovu. Jambo la sita, matajiri walikuwa lazima wahusishwe ama wahusike katika kifo chake. Jambo la saba, alikuwa ametabiriwa kwamba lazima adharauliwe na kukataliwa na watu. Na jambo la nane, alikuwa asalitiwe kwa vipande 30 vya fedha. Jambo la tisa, samahani, pesa hizo za usaliti zilikuwa zitupwe hekaluni na ziende zinunue konde la kuzikia waovu. Jambo la 10, alikuwa amlilie Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Jambo la 11, walikuwa wamtoboe miguu na mikono yake. Na jambo la 12, walikuwa wagawe na kupigia kura mavazi yake. Na jambo la mwisho, ilikuwa lazima afe na afufuke siku ya tatu. Yesu huyu ndiye ninayehubiri habari zake. Yesu huyu ndiye alikuja kuwa masihi wako na masihi wangu. Unapomwamini ujue kitu kimoja. Kama Yesu huyu ambaye alitabiriwa na zaidi ya mambo 13, nimetaja tu 13, zaidi ya alitabiriwa na ikatimia 100%. Anaposema ninarudi tena, jameni, atarudi. Na kama anavyosema ya kwamba atakuja kuchukua walio wake. Je, inakupasa ufanye nini? Umwamini huyu Yesu ili anapokuja kuchukua watu wake uwe miongoni mwa watakao kuja kuchukuliwa. Na kama ilivyotabiriwa ya kwamba kuanzia mji anaozaliwa mpaka kufufuka kwake, vivyo hivyo ilivyotimia ndivyo itakavyotimia anapotabiriwa ya kwamba atarudi mara ya pili, vivyo hivyo itatimia 100%. Na atakaposema ya kwamba atakuja kutuchukua twende nyumbani mbinguni, ndivyo itakavyokuwa. Je, waamini hayo? Na kama Yesu alivyosema niko pamoja nanyi mpaka mwisho, ako tayari kuwa pamoja nawe ili anaporudi aje akuchukue uliyemwamini jina lake. Utayari kuamini jina lake? Haijalishi unafanya nini, hajakuambia wacha kitu fulani na kitu fulani. Anasema njoo vile ulivyo, na Yesu mwenyewe atakupokea. Kama alivyotabiriwa ikatimia, vivyo hivyo neno analokuambia, ahadi anazokupa katika Biblia lazima yatimie. Je, kuna kitu ambacho ungetaka Yesu huyu akufanyie? Amini tu na itatendeka. Kama ilivyotendeka katika mambo haya 13 nimekudhibitisha, Yesu huyu ninamwamini 100%. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru masaa haya mchana. Na mlete mtazamaji na wote ambao watakaja kutazama baada ya hili, uwabariki. Kuna wale wanaopitia changamoto ya kiafya, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wanapoamini jina hili uwaponye sasa hivi, kwamba Yesu wapone hata kabla ya maombi haya yaishe. Kuna wale wanapitia changamoto ya kikazi, wapiganie na uwape fadhili zako. Kuna wale ambao Bwana wanaomba Bwana ukawaonekanie katika hali ya kifedha na mapato. Mungu wangu wajalie siku hii ya leo, wiki itakapoanza, wauone mkono wako. Asante kwa wale ambao wanatafuta uhusiano Baba wa kindoa, ukawajalia wakapata ndoa zilizo nzuri, na walio katika ndoa ukawadhibitishie na ukawasimamishie ndoa zao. Bariki watoto, bariki vijana na watu wazima. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mungu akubariki na tuzidi kumwamini huyu Yesu Kristo. Amina.